Akiwa ameongozana na kamati hizo mbili za CCM za wilaya ya Iringa mjini na Iringa vijijini katika ziara ya kazi ya siku moja kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha, mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Hassan Moyo amesema ni dhahiri filamu ya Royal Tour ambayo ndani yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki kama mtembeza watalii italeta matokeo chanya ambayo yatasababisha wimbi la watalii. Na hapa kiongozi huyo anaelezea jinsi namna wilaya ilivyojipanga kukabiliana na ongezeko hilo la watalii.
Ni kweli kama tutakuwa na mafuriko ya wageni wengi, na bahati nzuri sisi hapa Ruaha hii ni hifadhi ya pili kwa ukubwa Tanzania. Kwa hiyo tumejiandaa kwanza kwa wale wote ambao ni watembeza wageni, kwa maana magaida wamejiandaa vizuri, tour operators zimejiandaa vizuri, lakini vile vile tumejiandaa kwa kuwahudumia hoteli ambao wengine wakitua labda pale mjini Iringa, uwanja wa ndege wa Iringa, hoteli ziko nzuri, huduma zitakuwa nzuri, usalama mzuri, na hata hapa Ruaha National Park na wenyewe wamejiandaa vizuri sana kuwapokea wageni.
Constantine Kiwele, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Iringa vijijini, anasema muda umefika sasa kwa jamii kusema mema yanayofanywa na serikali.
Kwa hiyo sisi lazima tumsemee rais, na kumsemea kwenyewe ni lazima, sio kusema kwa maneno, ni lazima tuseme kwa vitendo. Na ndio maana leo tuko hapa Ruaha National Park ili tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini kwa njia hii tuwahamasishe Watanzania, wana Iringa, wana Afrika, wana dunia nzima.
Kwa hiyo Hifadhi ya Taifa ya Ruaha imepata jumla ya mitambo 8 kwa ajili ya kutengeneza barabara zake, lakini tunategemea kupokea hivi karibuni maroli 10 ambayo yatakuwa pia ni sehemu ya unit ya barabara.
Filamu ya Royal Tour yenye urefu wa dakika 56 inatarajiwa kuwa chachu ya kuleta watalii wengi hapa nchini. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.